Hongera sana kwa kufunga.
Asante.
Pengine ulitegemea kufunga siku ya leo?
Sijategemea, lakini naamini timu yangu yaani kila mtu anaweza kufunga. Leo ni mimi. Nashukuru.
Kwa ubora ambao mmeuonyesha siku ya leo, pengine kuelekea katika mchezo wa mbele yenu ambao ni dabi, kama wachezaji, morali ipo kwa kiasi gani?
Yani mimi na respect sana kesho kwa sababu sijui kitu gani inaweza kutokea kesho. So sina promise ya kufanya kwa kila mtu, tutaendelea kupambana kwa ajili ya timu. Ni mechi muhimu sana kwenye mchezaji wote, kwa watu wote, kwa wananchi wote. Yani sisi tutapambana vizuri kwa maandalizi ya hii mechi.
Kulingana na mechi ambazo zimepita, pengine urahisi ama ulikuwa katika eneo gani kupata magoli mengi kiasi hiki?
Hamna urahisi kwenye mpira. Yani kila kitu ni kigumu.
Lakini mchezo uliopita ulifunga, lakini kuna ukatoa t-shirt, yale maandishi ambayo yako kifuani ulikuwa unamaanisha nini?
Naweza pia kuonyesha leo.
Tuonyeshe na leo umeanza.
Yeah.
Yani ukiona hapa vizuri utaona picha ya mtu. Sina neno
Eh?
nyingi ya kusema, yani unaona hapa
Hii ina maana gani?
Ndio. Ina maana gani?
ina maana kushukuru mtu mmoja muhimu sana kwenye maisha yangu ya kila siku, Pastor Tony Osborne.
Pastor Tony.
Lakini pia leo umeibuka man of the match. Inawezekana hiyo tuzo uliyopata leo ikawa chachu kuelekea mchezo wa dabi.
Ndio hivyo nimetoka kusema hapa, yani sijui kupromise kwamba kesho nitafanya hivi, kesho kutwa nitafanya hivi. Yani mimi sijui kitu. Yani hata baada ya saa moja hapa tujui kitu gani kitatokea. So tutaendelea kuomba na kuendelea na maandalizi mazuri kwa ajili ya hii mechi.
Jamani.
Try to close all the spaces, and today this team play very aggressive as well. But we were lucky because we opened the score early with a set pieces, which is proof of maturity this team, because sometimes when the defender, the other team defend very well, close, we use the set pieces and to open the score. And after, I think we move very well the ball. But it's tough. This team is clear coming to sitting back and play transition like most of the team when coming here, they do like that. But we are ready, even we prepare that for this tactically, and today was working very well.
Today we have seen a lot of changes. We have seen a good performance from each and every player. How do you maintain this performance?
Yeah, is how to manage the group, how to manage the player, how to do the training session. Every player must be ready. Always I say, must be ready for to play 5 minutes, 10 minutes, 20 minutes. Even today, as you saw, Sure Boy make a great performance for me, was the man of the match, and didn't play a long time, but coming and play like he play every week. And this is the proof, I think, is we deserve like a technical staff. I have a big and very good technical staff behind me, and we training for every player in the same way to be ready. And this is the secret, is to togetherness. Every player working is happy, play, no play, is a team, it's a team spirit, and we show that today.
The upcoming game, you are going to face your opponent, Simba Sports Club. How your preparation?
My friend, it's a long way, it's 2 weeks. The preparation is like always, we respect all the team. It's clear, it's a derby, it's special, but always I say, for us it's special for the fans, for Wananchi it's very special, but for in the tactical side, it's another game more. Will be nice because for sure we will play in Benjamin Mkapa Stadium, will be nice, will be very tough, but we are happy to play this time of game.
Coach, thank you.
Thank you very much.
Thank you, coach.